Leo nimekuja kujionea mwenyewe na niseme tu kwamba tukio hili baada ya kuliona lilikuwa kubwa sana na la kutisha. Tumeshapatwa na majanga Tanzania makubwa, lakini hili nalo ni janga kubwa sana. Aidha, nimefika hapa na maelezo niliyopata, nimeona ari na umoja wa Watanzania tunapopatwa na majanga kama haya. Janga hili nadhani toka mimi mmenikabidhi kuwa mkuu wa nchi hii, nadhani hili ni janga la tatu. Tulikuwa kule Manyara na hili na janga jingine, lakini katika majanga yote tumeona Watanzania wanavyojitoa Watanzania wa maeneo yote, wa serikali, wa sekta binafsi, wafanya biashara, raia wa kawaida, wote tunajitoa kusaidia katika majanga haya. Kwa niseme kwamba kazi tuliyoifanya kama Watanzania ni kazi kubwa iliyofanywa kwa ushirikiano, bidii na weledi mkubwa ili kunusuru wenzetu. Na niwashukuru sana wote walioshiriki kwenye zoezi hili. Kwa upande mwingine, serikali ilishirikiana na, kama nilivyosema, ndugu na familia katika kuwasili ndugu zetu, lakini niseme kwamba tukio hili limetupa ujumbe mkubwa. Limetupa ujumbe mkubwa wa kuangalia usalama wa majengo yetu katika eneo la Kariakoo. Wakati naoneshwa lile jengo, ukiliangalia jengo lenyewe lilivyojengwa, kuta zake na nondo, pale hapakuwa na usimamizi mzuri. Jengo halikusimamiwa vizuri. Jengo kubwa bila kuona madhara yatakayotokea baadaye. Kwa hili limetupa ujumbe mkubwa na funzo kwamba serikali sasa tuingie Kariakoo na tuangalie umadhubuti wa majengo yetu. Wakati nikiwa nje nilimwelekeza Waziri Mkuu kuunda kamati ya kufanya hivyo, na ameniambia tayari ameunda kamati ya watu 20 wanasubiri maelekezo waingie ndani ya eneo hili na waangalie ubora wa majengo.